Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na moja kwa moja. Jina langu ni Hamza Fumo, pembeni yangu tupo naye Festo Sanga, ni mkurugenzi wa klabu ya Singida United. Kaka, habari yako?
Habari ni njema sana, ni njema kwa kiwango ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza mvua inanyesha kwa wingi, lakini pili tuko nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kama Singida United, lakini tuna mechi moja ya mwisho nyumbani kuhakikisha kwamba timu inabaki kwenye race ya kubaki salama.
Nimefurahi kwanza kukutana na wewe, lakini pia vipi hali yenu? Maana inasemekana sasa hivi mpo kwenye hali mbaya ya kiuchumi, mnayumba yumba vipi?
Huo ni mtazamo wa watu wengi, lakini hatuwazuii kutazama hivyo kwa sababu Singida United ya mwaka juzi, mwaka jana ni tofauti na Singida United ya leo. Kwa hiyo lazima kuwepo na maneno. Sisi kama timu ni kweli tulibadilisha mfumo wa maisha ya wachezaji kwa maana kuondoka kwenye kutumia fedha nyingi, tumekuja kwenye kutumia fedha ambazo tuna uwezo kuzigawa na kuzitumia kwa wachezaji. Kwa hiyo baada ya kutokea hivyo umetokea mtikisiko wa kuonekana kwamba Singida United imeshuka, lakini Singida United ni ile ile, na kimsingi bado makali yetu ni yale yale, na kusema kweli yatajidhihirisha kesho kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Ni kweli kwamba rais wa klabu ya Singida United ambaye ni mmoja kati ya wanachama wa klabu ya Yanga, ni kweli wanaamua kumtoa mchezaji wao kuwapatia Yanga bure bure?
Kwanza nataka kudeclare interest ya kwamba ni kweli Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni moja kati ya mashabiki na wadau wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama mwanachama, kama mdau wa Yanga, ana haki ya kufanya chochote cha kuisupport Yanga na ndio mchango wake. Na unavyozungumzia Yanga au Simba, unazungumzia Tanzania nzima, kwa sababu hata wewe nikikuuliza hapa either ni Yanga au Simba. Imekuwa ni mfumo ambao sisi kama nchi tumeurithi na hatuwezi kukwepa. Lakini kikubwa ni kwamba ni kweli yeye ana support. Anaweza sitoe mchezaji, anaweza katoa fedha kwa ajili ya kuisupport Yanga. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Singida United ina uhusiano na Yanga wowote ule. Ndio maana muda wote nimekuwa nikikataa hili, na ili kulikataa kwa vitendo nimekuwa nikiadhibu Yanga mara zote ambapo tumekuwa tukikutana Yanga kwangu amekuwa akifa. Kwa hiyo kimsingi mahusiano ya Singida United na Mwigulu na Yanga yanabaki kuwa ya Mwigulu na Yanga, lakini si kwa maana ya Singida United.
Ukiacha mbali Feitoto ambaye watu wengi tunamfahamu kwamba mmeweza kumtoa bure kabisa mkawapatia Dar es Salaam Young Africa kama zawadi tu, kuna mchezaji gani mwingine ambaye labda ameamua kuwapatia Yanga?
Na hii ni exclusive kupitia Bongo5 kwa sababu Watanzania wamekuwa wakizungumzia sana kwamba Singida United inatoa wachezaji kwenda Yanga, na wameandika kwenye vyombo vya habari ya kwamba Kenny Ali pia anatolewa kutoka Singida United kwenda Yanga. Hii ni exclusive kwa Tanzania na wote wanaofuatilia mtandao wa Bongo5. Kimsingi ni kwamba sisi kama Singida United hatujamtoa mchezaji Kenny Ali, lakini amemaliza msimu na kwa kiwango ambacho Kenny Ali anacho, na amemaliza mkataba na Singida United, vilabu ni lazima vijitokeze kumtafuta, na moja kati ya klabu ambayo inamtafuta Kenny Ali ni Young Africa. Kwa hiyo sisi kama Singida United hatuna kipingamizi chochote dhidi ya mchezaji huyo, kwa sababu mchezaji akiona maslahi ni makubwa kwa Yanga anaweza kaenda Yanga, akiona maslahi makubwa kwenda Simba anaweza kaenda Simba na hata nje ya nchi. Lakini sisi tuko na mchezaji wetu Kenny Ali, bado tuko naye, bado tuna mazungumzo naye, lakini hiyo haitoi fursa kwamba sisi tumemtoa Kenny Ali kwenda Yanga. Lakini kimsingi Kenny Ali ni lulu, Kenny Ali ni dhahabu, vilabu vitamtafuta.
Okay. Labda tumalizie tu hapo kwamba kesho mnakutana na wanyama, na mnyama Simba, na Simba kupitia msemaji wake hapa Haji Manara amejinasibu vilivyo kwamba watahakikisha ubingwa wanaochukua wa ligi kuu kupitia kwenu, na kama hawezi kujisikia furaha kukutana na Sevilla kama hawajaweza kuwafunga. Una lolote la kusema katika hilo?
Ninachoambia Tanzania ni kwamba Singida United au Namfua ni uwanja wa Singida na sio sehemu ambapo Simba anaweza kaenda kutangazia ubingwa kila hisi ambavyo Haji Manara anaweza kuzungumza au mwana Simba yote anaweza kuzungumza. Sisi ambacho tunawafahamisha Watanzania ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambana vilivyo, tunaiheshimu Simba, tunaheshimu uongozi wa Simba, tunaheshimu wachezaji wa Simba wana kiwango kikubwa, lakini haimaanishi kwamba watakuwa 22 ndani ya uwanja. Tunachotambua ni kwamba sisi tutakuwa 11 na wao watakuwa 11. Kwa hiyo sisi kama Singida United tunachoamini ni kwamba kesho Simba anakwenda kutaga mayai matatu, kwa maana pointi tatu pale Namfua, na sisi tunahitaji hizo pointi kwa sababu nafasi tuliyopo, nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi, haituachi salama sana kwa jinsi ambavyo ligi ilivyo. Kwa hiyo tunahitaji pointi tatu muhimu na hizo tutazipata kwa Simba. Nina uhakika kwamba Singida United kesho na wana Simba, amini na wana Singida na wana Kidedea na wote ambao ni mashabiki wa Singida United, kesho jitokeze kwa wingi Namfua, washuhudie kwamba na sisi tunaweza kumwadhibu mnyama.